Kwa sababu hapa tunayajenga mwanangu, mimi nataka umsaidie huyu dada mwanangu anateseka. Hebu vaa viatu vyake basi mwanangu.
Ah, sikiliza kwanza mwanangu, nisikilize vizuri.
Eh. Ah.
Wewe umenitoa kijiweni, umeniambia kuna maswali unakuja kuniuliza, au sio? Alafu unakuja kuniletea viumbe mimi siwajui.
Sasa ndio hivyo dada yangu, hebu ongea.
Mimi siwajui ah.
Dunga.
Tujui wewe.
Wewe unanijua mimi?
Nakujua ni
Wewe unanijua mimi?
Wewe Dunga wewe. Kosa langu nini
Wewe
Dunga, hebu msikize dada yangu, hebu msikize basi.
kwako? Eh? Kosa langu nini mimi kwako eh? Kukupenda eh?
kosa gani?
Na kukuzalia mtoto ndio maana umeamua unitelekeze. Kweli Dunga.
Mimi sikujui. Sikujui, unataka kunizungua. Sikujui. Toka.
Umeona sasa? Dunga, haya yote nataka wewe mwanangu, tulia basi ya.
Unanizalilisha.
Utaita wapi? Tulia basi Dunga na wewe mwanangu. Tulia au tabia. Dada, hebu sikia. Sikia. Umeona bwana, tulia basi. Tulia sasa, utaona kweli mjue. Mwanangu, tulia basi.
Mwanangu si fezea ujue unaniletea fezea ujue.
Dunga ya sio fezea mwanangu, basi tuongee basi maseni.
Unaniletea fezea. Kwani unaniletea fezea?
Ah, dadangu. Basi basi, tulia nyamaza. Sikia Dunga. Usiishi vurugu mwanangu. Hapa tunaongea si wanaume mwanangu.
Sikiliza, zima kamera zako.
Eh?
Zima kamera zako.
Ah, tulia basi.
Zima kamera zako. Sitaki kunirekodi.
Kameramani ashazima, ashazima, ashazima bwana. Ashazima. Akurekodi.
Kama tunazungumza hivi vitu, tuzungumze wenyewe. Zima kamera zako.
Ah, sawa sawa, atazima mwanangu, usiwaze. Dadangu, subiri, subiri. Ah, basi nyamaza. Basi, basi, basi Mungu.
Mimi sio mbwa, mimi sio mbwa.
Basi Dunga mwanangu. Basi, basi, basi usilie. Usilie dada yangu, usilie basi. Basi. Umesikia Dunga, sikiza mwanangu, hiyo ujue mwanangu, hivi vitu usichukulie poa ujue.
Ah,
Mungu anakuona mwanangu. Au sio bwana? Eh, unafanya Mungu anakuona sio vizuri.
unanipotezea muda.
Sawa, nakupotezea muda mwanangu, nisamee. Mimi ndo nimekosea, nisamee. Umesema dada yangu, subiri tuyamalize. Tunaongea tunamaliza.
Nini hapa?
Nisikize mwanangu Dunga, au sio bwana? Nisikilize mwanangu, au sio? Wewe
Kama tunaongea tuongee kiume, wasimsogelea.
sawa, kusogelei. Ah, kusogelei. Dada yangu, subiri hapo, mimi naongea naye, sawa?
Wasimsogelea.
Ah, kusogelei mwanangu.
Ahudumie.
Wewe tulia, wewe unahudumiwa, wewe unahudumiwa. Wewe unahudumiwa.
Basi.
So nimekuja hapa mbele yenu, nilikuwa naomba kitu kimoja, munisaidie kusubscribe channel yangu. So kusubscribe tu, like, comment, share.
Sasa kama unataka tuongee, zima kamera.
Eh, basi.
Zima kamera.
Hudumia uwezo unaona kukutia mimba. Hudumia uwezo.
Wewe unahudumiwa, muulize anahudumiwa,
Basi, basi, basi.
Mwanaume kwanza huko.
anahudumiwa. Muone kijola cha 2000 anahudumiwa nini?
Basi mwanangu Dunga, tulia basi.
Shobo tu.
Nisikize basi. Mimi naomba tuongee mwanangu. Tuongee mimi na wewe mwanangu kiume.
Da, mwanangu sema umenizalilisha, umeniletea fezea mwanangu. Mimi napambana natafuta hela silali, unakuja kuniletea wachura kweli?
Tulieni kwanza hapo hapo, tulieni hapo hapo kwanza.
Eh?
Basi sawa sawa, nisamee mimi.
Kama ilikuwa ni issue hiyo, si tungeongea taratibu mimi na wewe.
Ndio sana kama mimi nimekosea, mimi nisubiri basi tuongee kiume mwanangu.
Mwanangu umezingua kiume, umezingua vibaya, unakuja kunimulika kwenye makamera. Mimi watu wanionaje?
Amna mwanangu, nisamee, nimekosea mimi, nisamee mwanangu, tuongee kiume.
Ah, mwanangu ushanizalilisha mwanangu, fezea.
Au sema nini? Mwanangu hapa, ah sawa, hapa tuko. Sorry, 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 sorry.
Na umeniletea fezea sana kamkubwa.
Sasa sikiza mwanangu. Basi sawa. Hapa mwanangu sasa hivi tupo wawili mwanangu. Wewe zungumza tu ukweli.
Ah.
Ile mimba ya kwako sio ya kwako.
Tupo wawili vipi wakati unanirekodi kule?
Basi hiyo kusio usiwaze, mimi siwezi kuposti.
Sasa mimi nikileta fujo si una ushahidi hapa?
Ah, hamna, mimi siwezi kuposti ile ndugu yangu, nisikize, siwezi kuposti.
Ah, sasa usirekodi alafu ndo tuongee.
Ah basi mwanangu, wewe zima kamera mwanangu. Zima kamera basi.
Eh, azime kamera tuongee kiume, tuongee kiume.
Haina noma, zima kamera, usiwaze, usiwaze.
Eh.
Ah, hapa tuko.
Ashazima au sio?
Oh, nenda mbele kule, nenda mbele kule.
Ushazima au sio?
Ashasema sio na bwana anaenda kule.
Baridi. Sasa sikiliza.
Ah.
Mimi sio kwamba nakataa ujauzito wa yule demu au sio?
Ah.
Mimi yule kweli ni demu wangu, ni mtu wangu.
Mm.
Sema huyu demu ana mambo mengi, ashanizalilisha mara kibao, kaniletea fezea hadi wanangu bodaboda wanamkaa huyo demu. Wewe ungeweza?
Sawa.
Kwa ushahidi nimeonyeshwa kwa macho yangu mawili namuona.
Sawa, sasa sikiza, lakini tuna kanege tu ni kwako.
Mimi nimeondoka geto au sio?
Eh.
Nimeondoka geto kumwepusha shetani.
Ah.
Kwa sababu mimi ningemkinga hata kisu.
Ah, sawa, ndio maana nakwambiaje? Kuna vitu vingine Dunga unakuwa unachekesha. Niseme kwambia kitu kimoja. Yaani wewe huyu mwanamke sawa, ni mwanamke wako unakaa geto. Sasa mimba atakuwa inakaa masoya kwako, lakini ni mwako unakaa naye.
Ah, kwani demu wangu haijalishi mimba ni ya kwangu.
Sawa, kitanda kizai alamu mwanangu, nisikize mimi, msaidie yule dada mwanangu.
Ah, we mimi sina uboya huo wewe. Sina uboya huo.
Sasa kwa hiyo dada unamwachaje sasa? Haya sasa wewe ungemrudisha kwao akaenda akakaa akaishi kwao sasa.
Ah, mimi nimemwokota town.
Kwao pajui.
Huyu alikuwa mteja wangu, nambeba, nampeleka, ndo vile si unajua kama maisha.
Sawa, kwa hiyo wazazi wake wafahamu.
Ah, wazazi wake wako Vingunguti hapo, tushai kwenda mara mbili.
Sawa, ungemrudisha tu huyu ungempeleka kwao kuliko pale anakaa anateseka.
Huyu si mtu mzima, anachukua nauli anaenda, kwani hapa na kwao shilingi ngapi?
Hiyo nauli anaipatia wapi wakati wewe kumhudumia au?
Anakosa buku.
Ah.
Sikiliza mwanangu, ana mabwana kibao. Sawa.
Kwa wewe
Hiyo mimba sio ya kwangu. Kina bora nishakwambia asisogee.
ah, subiri. Subiri.
Kwako anakupata. Ile ya kwako ya mimba ile.
Huyu asisogee wewe umesogea.
Niko kwanza huko.
Basi.
Hudumie.
Changu ni nuru.
Sawa.
Huyu kishandu.
Ah, sawa, nisikize Dunga. Kwa unasemaje? Kwa mfano ikitokea akaenda kupima, ushakumwambia akapima DNA.
Mwanangu Dunga, mimi nitawazingua mademu ujue.
Basi sasa na wewe nisikize mimi.
Sasa unajua kutia mimba kuhudumia ndio hudumia.
Wewe unahudumiwa? Wewe bwana wako kuhudumia yuko wapi?
Hudumia
Ndio hudumia wewe.
sasa mwanaume gani wewe mwenye roho kubwa?
Basi sawa. Jamani msame.
Bwana, mimi siongei na mademu kama vipi najichenga.
Au siondoke, nisikize mimi, tunaongea mimi na wewe, tunaongea mimi na wewe. Kwa hiyo tunafanyaje? Wewe nisikize mimi. Tunamsaidiaje yule dada?
Ah, sasa sikiliza. Sikiliza. Kutokana na wewe umekuja na kamera, media nini? Serikali sitakuwa inaniangalia mimi ninachokifanya, au sio?
Ndio.
Mimi udemu kaniletea fedhea, au sio? Mimi nakaa naye geto namhudumia, lakini kuna wanangu kabisa wanaruka.
Hao wana achana nao, usisikilize watu.
Unaona?
Yaani ushahidi wote lazima uone kwa macho.
Unaona?
Ulishai kuona?
Ah,
Usisikilize maneno ya kuambiwa, binadamu ndio wanagombanisha watu.
sijaona babu, sijaona kweli kwa macho, lakini ushahidi nimeona wa meseji mwanangu Mudi.
Basi achana.
Sikiliza kwanza, mwanangu Mudi sasa hivi hatuko naye kijiweni pale, alikuwa anaruka na umchumba.
Message ilikuwa inasemaje?
Meseji anamwambia njoo geto, huyo boya yuko kijiweni sasa hivi. Kumbe mwanangu kaniacha.
Basi sawa, haya mambo yaishi mwanangu. Tunamaliza kiume.
Ili mimi niamini kwamba ile ni mimba yangu. Mimi nishaongea na familia yangu, au sio? Bla zangu mkubwa nini? Bla zangu mkubwa mimi mjeshi, si unajua?
Ndio.
Nakwambia mjeshi, mtu fulani tu ana hadhi zake.
Ndio.
Nimemuelekeza mazingira, akaniambia mimi nitakuchangia hela nini? Vinasaba. Tukapime vinasaba DNA ili ujue kama mtoto wa kwako.
Ndio.
Ni yangu mimi, sio kumtelekeza huyu bibie.
Lakini sasa ushakumshauri na kumwambia yule akasema ah, sawa, yeye swala kwenda kupima 27 hivyo, ulishawahi kuongea naye na akakujibu vipi?
Sasa naongea naye nini huyu? Nishamuelekeza mara mbili mara tatu.
Akasemaje?
Anasema yeye anaogopa.
Sasa naogopa ni sawa, ngoja mimi tunamaliza utataba basi, subiri. Dadangu. Msema dadangu. Simama simama tuende. Twende kumaliza. Twende kumaliza. Taratibu. Pole, pole dadangu, pole. Pole. Dunga, taratibu mwanangu, usifanye vurugu na kuomba tunamaliza. Sawa eh? Tunamaliza. Usifanye vurugu, usifanye nini.
Ah, ongea kwa heshima.
Sawa, haina noma, nyie tulieni. Sawa, umesikia dadangu?
Ongea kwa heshima.
Hapa mimi nimezungumza naye, sawa eh?
Ndio.
Lakini amesema kwamba yeye ana alichofanya yeye kwamba yeye ukimbie kimbie au asikupe huduma. Hana uhakika na hiyo mimba. Sio vizuri eh? Kwa anachokiomba yeye kwamba mwende mkapimie DNA ili aamini kama mtoto ni wa kwake. Kwa hiyo sasa wewe unasemaje kwa swala kwenda kupima? Uko tayari ili yeye kama akijua kama ni wa kwake atakuhudumia.
Kwa kweli kakaangu, mimi sina cha kusema zaidi ya kusema nipo tayari.
Ah, wewe utasema nini sasa?
Akasema yupo tayari, akasema yupo tayari.
Nipo tayari mimi Dunga, ujauzito ni wa kwako.
Kwa hiyo uko tayari kwenda kupima DNA?
Nipo tayari kwa kila kitu.
Basi sawa, hili swala limeisha dada yangu, niachie mimi.
Wanawake watu wabaya sana mwanangu, wanawake watu wabaya, wanawake watu wabaya wewe.
Sawa. Basi mwana.
Leo wanasikia nini?
Kuniambia na kupima vinasaba bora
Mbona mimi naongea na mke wangu?
Basi kashakubali, kashakubali Dunga. Dadangu, dadangu. Basi sawa.
Wao unamsikia huu tumbo?
Kaka, mimi nilikuwa sina uhakika wa ujauzito.
Alafu mimi naongea na mke wako
Sikubali.
Basi sawa.
alafu usio unaingilia mambo ya mimi nakuheshimu kama jirani ujue.
Basi nisikize Dunga, nisikize. Dadangu, nisikize, nisikize, nisikize.
Basi Dunga.
Mimi nisikize dadangu. Mimi nitakuwa shahidi siku utakaoenda kupima DNA.
Ndio.
Wewe nipigie simu, mimi nije hospitali, nije kuhakikisha na hii taarifa watazamaji nitawapelekea. Final ya hii nitawapelekea mpaka dada yetu apate msaada. Mimi nimetolea mimi kukusaidia dada yangu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaifungua salama na huyo atakuhudumia. Na mimi naongea kabisa dadangu mpaka nalia hivyo.
Ah, sasa sikiliza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Naamini.
Mimi mwenyewe na kwangu ya kuongea kutokana na huyu mwanamke, au sio?
Ah, sawa sawa, nakusikiliza.
Sawa. Ishu ya DNA ya vinasaba mimi ndo natoa hela, ndugu zangu wanatoa, au sio?
Ndio, ndio.
Sawa. Tukubaliane kabisa. Nikikuta damu ya kwangu, au sio? Namhudumia bila hiana.
Ndio.
Nikikuta mtoto sio wa kwangu, ananilipa gharama zangu.
Sawa, hilo halina shida. Mimi nitakuchangia dadangu. Mimi nitakuchangia. Mimi
Na wewe sikiliza, na wewe umeingia, au sio?
sawa, mimi naingia, nitakupa namba zangu tuwasiliane.
Wewe utalipa. Ah,
Sawa. Mimi nitakuchangia.
Kafanya hivyo
wewe tulia wewe.
Basi, basi.
kwenda kupima hizo vinasaba.
Wewe ulikuwa unashika miguu, ulikuwa unashika miguu.
Basi.
Wewe huyu umemtoa wapi huyu mimi?
Basi nisikize basi, huyu si jirani. Wewe hujui.
Kwa nini anamhusu nini maisha yangu na huyu bibi?
Sasa jirani huyu ana huruma yule mwanamke mzee na wewe anavyoteseka, kwa sababu kaniambia kabisa sasa hivi chakula anachokula huyu ndo anamsaidia.
Nahangaika. Ndio, wewe mwanamke upo wapi?
Wewe hela.
Wewe mtu tena mwanamke mjamzito anatumia.
5,000 haimtoshi.
Kwenda bwana wewe.
Basi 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 Dunga, tushamaliza.
Ah, sikiliza.
Tushamaliza. Wewe chukua namba yangu. Chukua namba, niandike namba yako hapo. Niandike namba yako hapo mwanangu. Simu yangu iko wapi?
Oya watu sikiliza mwanangu, 5,000 babu, eti 5,000 haitoshi kwa maisha haya rodi.
Simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi? Ah, anayo cameraman. Basi sawa, nani? Ingia simu yangu, subiri mwana uchukue simu yangu tuandike namba. Leta mwana, wasije wakapigana.
5,000 haitoshi mwanangu, maisha haya 5,000.
Basi.
Miguu ya kuku hali huyu, wewe miguu ya kuku uli kwenu vingi ulikuwa unakula miguu wewe.
Huyu mjamzito ana vitu vingi anahitaji, sio miguu yako. Niandike namba yako hapo mwanangu.
5,000.
Siku nitakwenda kupima dadangu, tafadhali nakuomba nipigie simu nije.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Eh.
Mimi nitakuwa namba moja kukupigia.
Haina shida.
Mimi niko tayari kuchangia. Yaani kama mtoto atasio kwako, mimi niko tayari kukuchangia.
Nashukuru sana kaka.
Kwa sababu yani mwanangu usichokijua ni kwamba sawa Dunga. Sawa. Ah, sawa. Jamani, nani dadangu, mimi naomba wakapumzike.
Sasa mimi narudi zangu kijiweni.
Sawa. Eh?
Mimi narudi zangu kijiweni.
Ndio toa la matumizi.
Basi ah, basi wewe Achana na dadangu.
Huyu kinamwasha nini huyu?
Oh, mwanangu Dunga, tushamaliza basi. Dadangu, basi wewe unaweza ukaenda, mimi
Wewe mbona mshakulaku sana wewe?
au shadunga basi. Umesikia? Unaweza ukaenda, mimi jitahidi siku utakwenda kupima nipigie simu, sawa?
Kupiga mwanaume bye.
Sawa.
Ah, sawa jamani, mlindeni dada yenu. Mimi ni mwanamke mdogo, sawa?
Asante.
Jirani.
Okay.
Ah, hamna shida.
Asante sana.
Shamba ni kidogo kama pembe.
Basi tena mwanangu Dunga basi. Oh, Dunga. Bana, shukrani sana. Nendeni tu jamani, nendeni tu. Sawa? Ah, kwa elini. Umesikia Dunga? Hapa na mwanangu tushamaliza. Sema nini? Pamoja sana mwanangu. Unisamee pale nilipokosea mwanangu.
Zingua mwanangu.
Sawa, nisamee nilipokosea.
Yaani masuala kama haya unanitafuta tu kimya.
Sawa, sawa, lakini mimi nilipigiwa simu sio kwa salamu.
Unaona za barabarani kama hivi wateja wangu wanapita mwanangu, wanangu pale kijiweni ishakuwa nongwa mwanangu.
Basi Basi ana noma familia yangu. Sema nini? Fanya hivyo utanipigia simu utakwenda kupima mwanangu, sio? Hayo noma. Eh bwana, jambo lilikuwa kubwa, jambo lilikuwa zito. Pilika pilika, vumbi, jasho na nini na nini, lakini yote kwa yote lengo ni kusaidia, kwa sababu uchungu anaopitia yule dada ni mchungu mkubwa sana. Mimi mwenyewe binafsi imenigusa. Yaani imenigusa kweli kweli. Na mimi nasimama na hili mwanzo mpaka mwisho. Hii haijaisha mpaka iishie. Tuendelee kufuatilia, tuendelee kusubscribe, tuendelee kulike. Yaani inaendelea mwanzo mwisho.